Kwa majina anajulikana kama Faida Richard Kusaya, kwa jina lingine anajulikana kama Lampard Mchawi wa Magoli. Nasimama hapa kama timu kapteni wa MAJENGO A. Kwa mchezo wa leo kweli tumeanza vizuri na tumemaliza salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata nafasi moja, tumescore goli. Alafu tumepambana, wamepata nafasi moja basi wamerudisha, lakini mwisho wa siku tumeenda kwenye penalty, basi tumezitumia penalty vizuri na tumeshinda. Mashindano kwa ujumla yako mazuri, wamejipanga vizuri, kila kwa vizuri, wao waamuzi wako wazuri na tunawashukuru sana na waendelee kutushika mkono. Ila kwa sababu sisi lengo letu kwa kufika finali na tumefeli, na waambia tu washabiki wenzangu na washabiki wote wa timu wa Majengo hii wasije kwa sababu tumekuwa washindi watatu kwamba watu waje kutushika mkono. Naomba tuendelee kutushika mkono, ipo siku na sisi tutakuwa washindi wa kwanza na tutarudisha furaha kwa washabiki wetu. Mwandaji yuko vizuri na amejipanga vizuri, kwa sababu hapa kila mchezaji akiumia mwandaji ndio anaendelea kujumuika kumtibisha. Namwambia mwandaji aendelee na moyo huu na sisi tuko naye bega kwa bega.
Kwa majina naitwa Juma Charles, mkazi wa kijiji cha Ilenza, mchezaji wa timu ya Tiger. Kiukweli mashindano yameanza kwa hamasa nzuri. Pia tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliyoifikia. Mashindano kwa ujumla yameibua vipaji vya vijana wengi. Pia michezo ni urafiki na undugu pia. Pia naishukuru kamati iliyoandaa mashindano. Kifupi tumefurahia na hii mechi. Shukuru Mungu kwa kilichotokea siku ya leo. Kwa upande wetu sisi wachezaji, mfano kama timu ya Tiger, tumejifunza kitu kikubwa sana kwamba mpira ni nguvu, pia mpira unajenga afya, unaimarisha undugu, unajenga urafiki. Kikubwa vijana ambao hawajaanza mazoezi hata kucheza mpira waanze leo, maana vipaji ni vyao na mchezo ni ajira. Kwa mambo yatakayotokea mazuri kwake ni sifa kwa kijiji chetu na taifa pia.
Majina naitwa Success Doto, kwa Kiswahili naitwa Mafanikio Doto, kutokea pande za timu ya Tiger hapo hivi Kijijo ndo nyumbani. Mimi kama mimi nilivyoona matokeo menyewe huwa yapo tu, kuna kushinda, kuna kupigwa, kuna draw. Matokeo matatu hayo. Sasa tutaongeza juhudi katika mapungufu tuliyoyaona katika kikosi chetu cha leo, tutaona madhaifu yanaenda vipi, tutayabadilisha.
Na mashindano kwa ujumla unazungumziaje?
Mashindano kwa ujumla nazungumzia mpira ulikuwa vizuri, hasa kwenye timu yetu. Mpira ulikuwa vizuri sana, ila ni mambo madogo madogo tu ambayo tutayafanya kuyajadili hapo kidogo tukiwa uwanjani kwetu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota.
Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.